Chama cha Orange Democratic Movement ODM kimekanusha madai ya kuwepo kwa mgawanyiko wa ndani ya chama, kikiyataja kuwa propaganda zisizo na msingi zinazoenezwa na wapinzani wa kisiasa. ODM ilisema haya katika taarifa kwa wanahabari baada ya mkutano wa kamati kuu ya utendaji wa chama hicho, ambapo viongozi hao walifichua kuwa wataunda kamati maalum itakayofuatilia makubaliano baina ya UDA na ODM.
Na waandishi wa habari uliofanyika katika makao makuu ya Chungwa House, kamati kuu ya utendaji ya ODM inaongozwa na katibu mkuu Edwin Sifuna imeeleza msimamo wa chama kuhusu masuala muhimu ya taifa na ya ndani. Viongozi wa ODM wamethibitisha kujitolea kwao kwa demokrasia ya ndani, uwazi, umoja na kuimarisha mikakati ya kisiasa mashinani.
Here as an improvement on the previous disbursement, we will continue pushing for the raising of the allocation to a minimum 450 billion Kenya shillings or more, as had been proposed by party leader Raila Amolo Odinga. Fourthly, that the party continues to demand the implementation of the unbundling of all devolved functions and the requisite and constitutionally sanctioned resources to the counties. Number five, that the party supports calls for an intergenerational national conclave to deliberate on the issues affecting the nation with particular focus on youth agenda and agree on a way forward. Number six, that the party will continue with grassroots elections and programs for the ODM at 20 celebrations as part of the process of regeneration, reorganization, and internal strengthening. Lastly,
Edwin Sifuna amesisitiza kuwa chama hakitavumilia ukosefu wa nidhamu miongoni mwa wanachama wake. Kamati imetangaza kuwa kuna hatua za nidhamu zinazoendelea kuchukuliwa dhidi ya wanachama wanaokiuka maadili ya chama na kupinga maagizo ya chama kutakumbana na masharti makali.
Number one, that the party supports the position that has been taken by party leader Honorable Raila Odinga to work with the Kenya Kwanza administration to stabilize the country and create an enabling environment for Kenyans to address their concerns through democratic and constitutional means. Number two, that in order to expedite the implementation of the 10-point agenda of the MOU, ODM will constitute a technical team to work with our UDA counterparts as part of the political infrastructure to assist with the implementation of the agreement. The committee has identified the absence of such a technical committee, which is actually contained in the MOU, as the missing link in the implementation of the MOU. Of great concern is the full implementation of the NADCO report, promotion and protection of the livelihoods of young people, the right to peaceful assembly and protest, the rule of law.
Chama kimekanusha tetesi za kuwepo kwa mtafaruko wa ndani, kikizitaja kuwa propaganda isiyokuwa na misingi inayoenezwa na wapinzani wa kisiasa. ODM pia imerejelea kuunga mkono wake kwa muungano wa Azimio la Umoja na kuthibitisha imani kwa mwelekeo wa kisiasa wa muungano huo, hususan tunapokaribia uchaguzi wa 2027.
And a single-minded focus on ensuring that ODM continues to be a loyal servant of the people and the country, acting in the best interest of its supporters and nation, and committed to the agenda of national transformation and stability. Lastly, we have been presented with a schedule of all upcoming by-elections, and the resolution of this committee is that ODM will fully participate in all of those by-elections by
Zaidi ya hayo, kamati kuu ya utendaji imetangaza kuwa maandalizi ya uchaguzi ndogo yanaendelea na imewahakikishia wafuasi kuwa chama kimesalia na umoja na kuendelea kulenga mbele. Viongozi wa ODM walihitimisha mkutano huo kwa kuwataka wafuasi wao wadumishe utulivu na kutangaza mikakati kuanzisha mkutano ya ushauri mashinani ili kuimarisha nguzo za chama. Paulette Akoth.